Hii leo tunaanza taarifa zetu na habari ambazo zimegonga vichwa tangu siku ya Jumamosi ambazo zinahusu mauaji ya maafisa 42 wa polisi na watu watano akiwemo diwani na machifu wane wamefikishwa katika mahakama ya Maralal kwa madai ya kutowajibika katika majukumu yao kufuatia shambulizi lililotekelezwa wikendi iliyopita lililosababisha vifo vya maafisa wa polisi 42 katika eneo la Baragoi, wilaya ya Samburu Kaskazini. Watano hao ambao wameshaachishwa kazi na serikali, hata hivyo wamekanusha madai hayo dhidi yao na wamewekwa rumande hadi tarehe 26 mwezi Novemba wakati kesi hiyo itatajwa tena. Wakati huo huo, naibu msemaji wa polisi Charles Woiyo amesema tayari harakati za kuwasaka washukiwa zimeanza.
Taifa likiendelea kuomboleza kupoteza mashujaa 42 katika bonde la Suguta. Wakazi wa Baragoi wameanza kuhisi mkono wa sheria kwa lori 6 za maafisa wa polisi kuwasili, chifu 4 kukamatwa na kushtakiwa kwa kupuuza majukumu yao na serikali ikiwafuta kazi. Diwani mmoja Lawrence Lorunye ameshtakiwa katika mahakama ya Maralal kwa kuchochea jamii za Wasamburu na Turkana baada ya Moran 13 kuuawa mwezi Oktoba kutokana na ghasia za wizi wa mifugo. Wakazi wengine nao kuripotiwa kutoroka kufuatia amri ya Rais Kibaki ya wanajeshi wa KDF kupelekwa Baragoi kukabiliana na wezi hawa wa mifugo.
Cattle rustlers should be prepared from this minute henceforth that we are not going to send police officers on foot to follow them. The country may have to send very sophisticated weapons, including helicopters, to deal with the situations once and for all.
Na hata vikosi vya wanajeshi KDF wakielekea katika bonde hilo almaarufu la mauti, ni dhahiri changamoto zitakuwa si tofauti kutokana na mazingira ya Suguta. Milima iliyopo ya mawe, joto kali lililo na hewa chafu ya mchanga na hata oksijeni kutajwa kuwa kwa kiwango cha chini mno. Kadhalika, bonde hilo si maficho tu ya makundi ya Waturkana wanaoshukiwa kuiba mifugo hiyo. Wasamburu na Wapokot pia wana maeneo yao ya maficho katika bonde hilo. Turkana wakidaiwa kutumia upande wa kata ya Nacho, Wasamburu wakitumia Mlima Nyiro wanaoita takatifu tangu jadi, na Wapokot wanaotajwa kuwa sugu mno katika wizi wa mifugo kujificha ndani ya handaki za bonde la Suguta. Na wala si mara ya kwanza kwa operesheni kama hizi kuendeshwa Suguta. Mwaka wa 96 Disemba, mkuu wa wilaya James Nyandoro aliyeongoza maafisa wa usalama kuinda mifugo alifariki pamoja na maafisa wenzake baada ya helikopta ya kijeshi waliosafiria kupigwa risasi. Mwezi Agosti mwaka 2004, afisa mmoja mkuu wa polisi pia alipigwa risasi walipofaulu kupata mifugo hiyo na operesheni yao kufeli. Licha ya kukabiliana na wezi wa mifugo katika bonde hilo, suluhu itakuwa imefikiwa kwa swala hili lililokuwa donda sugu. Na hata wakikabiliana na wezi wa mifugo katika bonde hilo, suluhu itakuwa imeafikiwa kwa swala hili lililokuwa donda sugu. Na je, kwa maeneo yanayokabiliwa na tetesi hizi za wizi wa mifugo kama vile Baringo Mashariki, Kerio Valley, Laikipia na Isiolo, hatua gani mwafaka zilizopo kukomesha wizi uliodhaniwa kuwa tamaduni ya jamii hizi lakini sasa kugeuka kuwa mwiba kwa taifa? Hasa baada ya kampeni nyingi na vikao vya amani kufanywa ili silaha zirejeshwe, lakini bila mafanikio ya kutosha. Isabella Kituri, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji wetu, tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na taarifa hiyo ya mauaji huko Baragoi, ni kwamba maafisa wa polisi wa kupambana na ugaidi kumradhi, ikiwa tungalipo na taarifa hiyo ambayo inafungamana na taarifa ya Baragoi, ni kwamba maiti za baadhi ya maafisa wa usalama waliofariki katika eneo la Samburu hazijulikani ziliko. Baadhi ya familia zimepiga kambi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo kwa muda wa siku mbili sasa, na kuweza kufikia sasa hawajafanikiwa kuona au kutambua maiti za jamaa zao. Inahofiwa kwamba huenda baadhi ya maiti za maafisa hao ziliweza kuliwa na wanyama wa porini. Na kama mwanahabari wetu Purity Mwambia anavyotueleza ni kwamba wazazi kwa sasa wamesalia kuvumilia uvundo katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, wazazi ambao walikuwa wakisubiri kuonja utamu wa pesa za watoto wao.
Ni uchungu kwa mama mzazi Alikuwa ameona maiti ya mtoto wake. Mama aliyelea mwana kwa muda wa miaka 22 alikuwa akisubiri kuonja utamu wa tunda lake, lakini mazao yamekuwa ni maafa. Ni mamake Boaz Owenga. Hapa ni katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, kijana ambaye alifuzu miezi mitatu iliyopita katika chuo cha mafunzo cha polisi cha Embakasi, na akiwa bado kurutu akapewa kazi yake ya kwanza kuelekea eneo la Samburu. Na kutokana na uchungu huu hatukuweza kusema na mamake mzazi. Ndio hali katika hifadhi hii ya maiti ya Chiromo, familia baada ya nyingine ikifika hapa kutafuta maiti za watoto wao, familia zinazokaribishwa na uvundo wa maiti, maiti zilizosalia msituni saa zaidi ya 48 baada ya mauaji. Ni maafisa wa usalama waliofariki wakisaka mifugo. Wote walikuwa ni vijana wakati ya umri wa miaka 22 na 26. Kuna hii familia iliyosalia tu kushikilia picha. Ni familia ya Duncan Omolo, alikuwa na umri wa miaka 25. Katika picha hii ambayo ndio tu taswira yake, waliosalia naye, msichana waliopigwa naye tunaarifiwa ni mchumba wake. Ni familia ambayo imekuwa ikipiga kambi hapa tokea jana na hadi sasa maiti yake haijawasili eneo hili. Kwa muda wa siku mbili wamehimili uvundo wa maiti wakisaka maiti Omolo.
Kuanzia jana tulishinda hapa mpaka saa 2 usiku, hatujamuona bado. Saa hii tumekuja hapa asubuhi kumwangalia kama tunaweza muona tu. Haja yetu kubwa ni kuhakikisha ako hapa, ndio sasa tuwe na mpango kama familia.
Hapa tunazungumza naye ni mjombaki. Mbali na kamera zetu, anatuarifu kuwa wamejuzwa baadhi ya miili ililiwa na fisi baada ya kusalia eneo la mauaji kwa zaidi ya siku moja, na wanahofia huenda hawatapata maiti ya Omolo. Omolo hakuwa hata ameonja utamu wa mshahara wake baada ya kufuzu. Kwa kawaida maafisa wa usalama wanapata malipo baada ya miezi mitatu. Ni miezi iliyotarajiwa kuisha mwisho wa mwezi huu wa Novemba.
Ilikuwa shida sana sana sana, mtu kama yeye ambaye hakuwa amezoea huko mahali kwenye ametoka, amekaa sana bila kuona mambo kama hizo. Sasa alikuwa anaona maisha kama pengine ni ngumu huko.
Maiti 24 ziliposafirishwa eneo hili jana, 16 zilikuwa tayari zimetambuliwa na 8 zilikuwa hazijulikani, na leo 4 zimetambuliwa na 4 bado hazijulikani. Maiti ya Omolo bado haijaonekana. Swali ibuka, huenda kuna maiti zingine kadhaa zilizosalia katika eneo hili la Suguta. Na swali lingine, mbona maafisa ambao walikuwa bado ni makurutu, vijana ambao hata huenda hawakuwa wamepata fursa ya kutumia bunduki zao, mbona walitumwa eneo hili? Eneo la Suguta ni lenye historia aina yake. Mwaka wa 96 ndege ilikuwa ikimsafirisha mkuu wa wilaya ilidunguliwa na waliokuwa ndani kufariki. Je, serikali imesahau hayo? Purity Mwambia, KTN Leo.
Tunaziombea familia ambazo ziliathirika ufariji kutoka kwa Mola. Maafisa wa polisi wa kupambana na ugaidi wamewatia nguvuni wana wa marehemu Sheikh Aboud Rogo. Kulingana na familia ya Rogo, zaidi ya maafisa 10 wa polisi walivamia nyumbani kwa Rogo katika mtaa wa Kanamai hapo jana usiku na kuwatia nguvuni wanawe, mmoja wa kiume na wa kike.
Mkewe marehemu Aboud Rogo alielezea KTN kuwa zaidi ya maafisa 10 waliojihami kwa bunduki walivamia makazi yao jana usiku punde baada ya sherehe ya harusi ya bintiye kujiri katika boma hilo eneo la Kanamai, Kilifi, wakitaka kujua alikokuwa mwanawe Rogo aliye na umri wa miaka 17 na kumtia nguvuni Hubewa Rogo mwendo wa saa 4 usiku.
Nikashtukia tu watu wameniingilia paka hapa ndani. Sasa nauliza tu ni nani, nikaona tuko kitu inanimulika, nikiangalia wameniwekea, wameninyoshea gani hivi, alafu yamulika kama tocha, akaniambia mama tulia hapo hapo ulipo.
Na pia kuwatia nguvuni mwanawe wa kike na mumewe waliokuwa wametoka nyumbani punde tu baada ya harusi yao.
Walivyoenda zao sasa ndo vijana walikuwa nje wakaja wakaniita madha madha, hao wamekuja wametuumiza, walikuwa wengi sana huko nje na wamemchukua Khubebu, wamemchukua mtoto wangu wa kiume wameenda naye.
Bas sasa baada ya hapo mimi nilivyoona hivyo nikaanza kupiga simu sasa kuwajulia na wale walotoka bwana harusi na bibi harusi. Maana nikiangalia pia time ishakuwa nyingi, saa 5 kasorobo. Mpaka dakika hii kila nikipiga simu zao zinaita no answer.
Familia ya Rogo yadai haijafahamu kiini cha kutiwa nguvuni kwa jamaa zao na maafisa hawa wa polisi.
Wakatuharasi, wakatuambia tulale chini, yani wakitusunua, wakitupiga.
Marehemu Aboud Rogo ambaye alihusishwa katika visa kadhaa vya ugaidi aliuawa kwa kumiminiwa risasi katika eneo la Bamburi alipokuwa akielekea mjini Mombasa kutoka eneo la Mtwapa akiwa na watu wengine watatu kwenye gari lake, miongoni mwao mkewe aliyepata majeraha. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba Zakari King'ori Mwangi mapema hii leo alifika mbele ya tume ya huduma za polisi na kukabiliwa na shutuma ya ulanguzi wa mihadarati na mauaji. Mwingine aliyefika mbele ya tume hiyo ni Ndegwa Muhoro. Wawili hawa wanapigania nyadhifa ya manaibu wa inspekta wa polisi. Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Shughuli ya kuwasaili waliotuma maombi ya naibu inspekta mkuu iliendelea katika jumba la mikutano KICC hii leo, ikiwa ni zamu ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Pwani na sasa mkuu katika marekebisho katika idara ya polisi Zachary King'ori Mwangi. King'ori Mwangi alikabiliwa na maswali anuwai ikiwemo shutuma za ulanguzi wa mihadarati, madai aliyowapinga na kukariri kuwa hiyo ni mipango ya kulipiza kisasi kwa kazi aliyokuwa akifanya mjini Mombasa.
Since they had nothing else they could allude at, they could not say, then they added up at the reason why I removed the roadblocks as per the commissioner's instruction, and also to stop misconduct on the, and now this Land Cruiser is because I wanted to smuggle drug. Mr. Chairman, let me say this with all due respect. If anything, I will not even expect an OCS to get involved in smuggling banking, leave alone a PPO. So, at one time, some people tried to get somebody to come and instigate that he was my courier. I said, no problem. We have the technology now. We can dig back to up to 5 years. These are my two telephone numbers. I've always had them since the year 2000. Please let him show the number he was calling me, and then even the CCK and the others, they'll show the networking we are doing. Please let him come to you and show you the bank account where he used to put my money. So that is the kind of suffering I suffered. And I can tell you, it has been very painful.
Kupitia barua kwa tume ya huduma za polisi, King'ori alitakana kueleza kuhusu madai ya mauaji ya Muzamir Abubakar Kato anayedaiwa kuwaua katika gari moja aina la pickup mjini Mombasa.
I want to show you the kind of a man I am. I was shot here in 2003. I disarmed the one who shot me. I had a .38 special, which I also took out, but I couldn't bring myself to shoot him. I handed over both the pistols to a watchman, and then later on, we arrested that man, took him to the Australia police station. That's the kind of a man I am with regard to firearms. I've never shot anybody in my life. My work have never required me to shoot anybody. So, however, allow me to say, that man seemed to have an obsession with me. He wrote that letter.
Wa pili kuingia alikuwa ni mkuu wa kitengo cha ujasusi CID Ndegwa Muhoro. Ndegwa pia hakusazwa na alitakana kueleza kuhusu madai ya kutumia afisi yake vibaya. Wakenya wanasubiri kwa hamu na ghamu ifikapo mwezi Disemba pale ambapo tume ya huduma za polisi itafikisha ripoti yake mbele ya Rais Mwai Kibaki. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Karibu kwa habari za biashara. Huenda Wakenya wakapata afueni japo kwa kiwango kidogo baada ya tume ya kuratibu bei za mafuta kupunguza bei za mafuta baada ya bei hizo kuonekana kuongezeka kwa vipindi viwili mfululizo. Kwa taarifa hii kwa kina na taarifa nyinginezo, nampisha mwanahabari wetu wa biashara Victoria Munga.
Tume ya kuratibu bei ya mafuta ERC imepunguza bei ya mafuta. ERC imepunguza bei ya mafuta ya petroli kwa shilingi 1 na senti 58. Petroli sasa itauzwa kwa shilingi 113 na senti 68 hapa Nairobi. Bei ya dizeli imepungua kwa senti 26 ambapo itauzwa kwa shilingi 105 na senti 85. Nayo mafuta taa yamepungua kwa shilingi 1 na senti 14. Mafuta hayo yatauzwa kwa shilingi 84 na senti 87. Bei za mafuta zitatofautiana kulingana na umbali wa jiji la Mombasa kunakosafishwa mafuta Ghafi. Aidha, bei hizo mpya zinazoanza mara moja zitatumika kwa kipindi cha miezi 3 ijayo. Kwingineko, Benki Kuu ya Kenya CBK imeelezea hofu ya kiwango cha chini zaidi cha Wakenya wanaochukua mikopo ya nyumba au mortgage. Kulingana na Benki Kuu, licha ya mahitaji ya umiliki au ununuzi wa nyumba kuwa juu hapa nchini, kufikia sasa mikopo 17,000 pekee ya nyumba imechukuliwa. Hata hivyo, watoaji wa mkopo huo wana matumaini kwamba hali hiyo itaimarika. Kwa mujibu wa CBK, wamiliki wa nyumba sasa wamekumbatia ujenzi wa nyumba hizo japo kwa mwendo wa kobe. Na kampuni ya Keroche imezindua ujenzi wa mtambo mpya wa kutengeneza vileo mjini Naivasha. Mtambo huu unatarajiwa kutengeneza jumla ya chupa 600,000 za vileo kwa siku. Kwa sasa kampuni hiyo hutengeneza chupa 60,000 za vileo kwa siku. Hafla ya uzinduzi huo iliongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.
Na kwa kukamilisha taarifa za biashara, tupate ripoti kutoka kwa soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
5,000 wanatarajiwa kushiriki kwenye awamu ya 6 ya mbio za masafa marefu ya Kass Marathon itakayoandaliwa kuanzia mji wa Kapsabet hadi Eldoret Jumapili hii. Leo wadhamini zaidi walijitokeza ili kuweza kufanikisha mashindano hayo.
Awamu ya 16 ya mbio za Kass Marathon itafanyika wikendi hii jijini Eldoret, huku zaidi ya wanariadha 17,000 wakitarajiwa kushiriki siku ya Jumapili. Kujiandikisha kwa wanariadha watakaoshiriki kutafungwa hapo kesho. Hii leo awamu ya mwaka huu imepata ufadhili kutoka mashirika mbalimbali ya kibinafsi, huku benki Transnational ikitoa shilingi milioni 3 kufadhili mashindano hayo.
Sometimes we thank the athletes when they perform well, but we fail not to thank the sponsors, because it's the sponsors that provides a forum that provides all sports functions actually, whether nationally, locally, and internationally.
Wengine waliofadhili ni pamoja na Amaco waliotoa shilingi milioni 1.5, New KCC ilitoa shilingi milioni 1 huku benki ya Equity ikitoa 300,000.
We believe that in nurturing talent, and more specifically, going so that we may be able to actually exploit it and bring it out.
Once again, we are grateful for this partnership to join hands with CAS International and other partners to promote the youth and to be self-reliant and contribute to the economic development of the nation.
Mbio hizo zitapeperushwa moja kwa moja na runinga ya KTN siku ya Jumapili. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Bila shaka unajua mtazamaji, basi kuanzia saa 12 Jumapili hii hautatizama kwingine bali runinga ya KTN ili kuweza kupata matangazo hayo moja kwa moja. Na taarifa ambazo zinachipuka kwa hivi sasa zinasema kwamba Paul Tergat, mwanariadha mkongwe wa Kenya, amependekeza kuchukua nafasi ya mstaafu Kipchoge Keino kutoka katika kamati ya Olimpiki duniani, kwani mzee Kipchoge Keino amehitimu miaka 70 na sasa anahitaji kustaafu kutoka katika kamati hiyo ya Olimpiki. Kwingineko, timu ya Rangers ambayo iliteremshwa daraja kutoka katika ligi ya kandanda juma lililopita inazidi kuzongwa na matatizo mengi. Sasa wachezaji wake ambao wanasemekana kutolipwa kwa zaidi ya miezi mitatu wametoa makataa ya wiki moja kwa mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini Sam Nyamweya kuweza kuingilia kati na kutatua masuala hayo. Klabu hii ilikumbwa na changamoto za kushiriki katika mchuano wa ligi kuu kutokana na ukosefu wa fedha na baadhi ya wachezaji wake walisalia kugura na kuhamia vilabu vingine. Huenda ni changamoto hizi zilizofanya klabu hii kuchujwa kutoka katika ligi hii. Wamekuwa na vikao kujaribu kutatua jinamizi hili bila mafanikio, na hii leo walikita kambi katika afisi za shirikisho hili kujaribu kutafuta suluhu. Iwapo wachezaji hawa hawatalipwa, basi huenda wasishiriki katika michuano yake ya daraja la pili. Rangers ilimaliza ya mwisho katika jedwali hii na pamoja na timu ya Oserian walitimuliwa kutoka katika ligi ya kandanda. Nakushukuru kwa kutizama.
Kalonzo na Raila walikutana na kufanya mazungumzo ya kama dakika 30 hivi pale waziri mkuu alipokuwa anaelekea Naivasha, ilhali Kalonzo alikuwa njiani kuelekea Kapsabet. Taarifa za mkutano wao ni finyu, lakini jinsi harakati zinachacha kuunda miungano, na usisahau yale matokeo ya kura ya maoni yaliyotabiri kuwa tiketi iliyo na Raila kama mgombea urais na Kalonzo kama mgombea mwenza itaipiku tiketi itakayoongozwa na Uhuru Kenyatta.
Ndiyo pengine yalizalisha mkutano wa leo. Kwa mkutano wa leo ambao ndio wa kwanza ana kwa ana kati ya Raila na Kalonzo unapimwa katika mizani ya kisiasa, inajitokeza ukifananisha na wiki mbili zilizopita pale makamu wa rais na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto walikuwa katika uwanja wa Wilson, kila mmoja akielekea eneo tofauti, lakini hawakukutana kwani Ruto aliondoka eneo la watu mashuhuri alipofika Kalonzo. Ndizo zilikuwa ishara kuwa muungano wa G7 umemfungia mlango makamu wa rais.
Leta salamu za ndugu yetu William Ruto, tumeongea na yeye na nataka mjue kwamba hakuna ubaya. Mimi sina ubaya, mimi ni ndugu mkubwa wa Ruto. Tunaelewana hapo? Nikisema hiyo ni wazi, ndugu mkubwa ya nani? Na mimi ni mtu ambaye napenda jamii ya Wakalenjin kwa roho yangu yote.
Mkutano wa Kalonzo na Raila unakuja wakati pia kinara huyu wa Wiper amekuwa kinywa chai na si mwingine bali kinara wa UDF Musalia Mudavadi. Inaaminika chungu kimo jikoni kuzindua muungano kati ya Kalonzo na Mudavadi. Timu iliyobuniwa kuweka sawa mpango huu inayoongozwa na wabunge Boni Khalwale na Charles Kilonzo, ingawa bado mazungumzo hayajakamilika, inasemekana wanapigia msasa pendekezo la Kalonzo kuwa mgombea mwenza wa Mudavadi. Wanatazamia kuwa watapata mwanga kabla tarehe 4 Disemba pale miungano inafaa kuwa imeratibiwa na kuwasilishwa kwa msajili wa vyama. Ila kwa sasa Stephen Kalonzo Musyoka bado anapima ipi itakuwa karata yake ya ushindi. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa ya Munira Muhammad inatamatishia taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikutakia usiku mtulivu.
Nami ni Mary Kilobi, ungana nasi tena hapo kesho.